Halo, halo, tayari nimeshatoka hapa nje. Uko wapi? Harakisha kwa sababu siwezi kurudi tena ndani, nimeshatoka.
Ayo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia.
Hapa kuendelea kukaa ndani namsikiliza anti kama mtoto mdogo ni utoto, tena ni utoto uliopitiliza muda. Hapa lazima nifanye kitu, na kama binti yangu Linda atapotea mikononi mwangu, wacha ibaki hivyo, ila lazima niokoe maisha yangu kwa sasa.
Huyu anataka nini tena muda huu? Ina maana amegundua alichokifanya? Hello?
Halo doctor, mimi Mrs. Rogers, nahitaji kuzungumza na wewe.
Na ukumbuka na tumeshaongea na majibu yangu unayo. Sijui kuna jingine jipya?
Yeah, jipya lipo. Kwa hiyo nahitaji kuonana na wewe haraka sana iwezekanavyo, lakini iwe nje ya ofisi yako. Nakuomba tafadhali.
Okay, basi ngoja niweke vizuri ratiba yangu kisha nitakujulisha.
Okay. Hapa lazima nitumie akili zangu zote, tena kwa kiwango cha juu zaidi alichonijalia Mungu. Vinginevyo naweza kupotea huku najiona. Silaha pekee iliyobaki kwa sasa ni matumizi sahihi ya akili yangu na sio kumsikiliza shangazi tena.
Dokta, kama kuna jambo litaenda tofauti, naomba unijuze mapema hizi.
Usijali. Lakini imani yangu inanituma kwamba ni masuala ya kikazi. Wacha niende na kile ninachokiamini.
Hamna. Unajua kwa jinsi mambo yanavyoenda kwa sasa, usipende kuamini kila kitu, sawa sawa?
Ipo hivi, katika maisha yetu haya tunaoishi, changamoto yoyote ambayo utakutana nayo usoni mwako lazima ukabiliane nayo. Wacha mimi niende. Mengine nitayakuta huko huko, sawa?
Sasa.
Asante.
Mkuu. Muda si mrefu nitakuwa hapo mkuu. Nipe kama dakika 20 hivi au nusu saa nitakuwa hapo. Sasa hivi mkuu. Sasa hivi. Twenzetu. Twenzetu nitakuelekeza huko njiani. Nimesha hapa tayari nipo kwenye chombo cha usafiri, nakuja muda si mrefu nitakuwa hapo.
Vipi kaka, tunarudi?
Nisubiri hapa.
Ah, poa.
Baba. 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 Naona hapa hawapo, nipeleke sehemu nyingine.
Karibu.
Asante, sina shaka kuwa utakuwa umenikumbuka.
Ndiyo. Lakini nashangaa kwa nini tena uko hapa?
Nimekuja kwa swala lile lile tu, lakini safari hii ni tofauti kidogo, kwa sababu utakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi ili kutusaidia katika uchunguzi wetu,
Afande, mbona kama sikuelewi? Kwa nini niwe chini ya ulinzi?
kwa sababu umehusika kutajwa katika madai ya hati inayotafutwa na imeonekana wazi kuwa ulikabidhiwa mbele ya mwenyekiti wa kijiji.
Mary, vipi, mbona unalia? Imekuwaje?
Mama, hata sijui niongee kitu gani. Sijui.
Uongee kitu gani wakati taarifa ulikuwa unaitaka siku zote nimekupatia? Haya, kinachokuuliza kitu gani?
Wakati unanipigia simu mama, nilikuwa na Michael na kila kitu kimevurugika. Amejua ukweli wote.
Amejua kivipi?
Kwanza ameiona simu ambayo mimi nilimdanganya kuwa nimeibiwa. Na vyote tulivyokuwa tukizungumza, yeye alikuwa pembeni. Na ameshajua kuwa mimi ni mtoto wa nani. Na ukizingatia Michael ni mwanaume ambaye mimi nilikuwa nimeanza kumpenda.
Acha upumbavu wewe. Yaani unampenda mtu ambaye unajua mimi na babako yule ni adui yetu. Eh? Tuna ugomvi nao wale. Ile familia si nini kwetu ni maadui. Eh? Achana naye kabisa, wala kufai. Pia nisikize kwa makini. Naomba ujiandae kukutana na ndugu zako.
Devi, unajua mpaka sasa hivi mimi sielewi hichi kinachotokea.
Hebu kaa chini kwanza. Unajua familia yetu sasa imeingiwa na dosari kubwa sana. Tena baada tu ya mzee kujitokeza.
Haya, licha ya hayo yote, wewe mpaka sasa hivi una maoni gani kwa haya yanayoendelea kujitokeza na tunayozidi kuambiwa?
Dina, mimi nadhani sio ni sababu ya kuwaza sana haya mambo, kwa sababu sisi wenyewe hatuna makosa, hayatuhusu kabisa.
Lakini huoni kama haya yanajitokeza sisi tukiwa wakubwa hivi? Haya, na huyo ndugu yetu sasa aliyejitokeza sasa hivi.
Mimi sioni kama ana shida. Akija tutampokea na naamini hata yeye hana makosa kama sisi tulivyo hatuna makosa. Yes. Upande mwingine ni kwamba yani nashindwa kumkubali sana huyu jamaa. Yaani toka amekuja ametuletea matatizo makubwa, kila siku tunapambana na matatizo. Yaani leo hili, kesho hili, kesho. Kwa kweli nimechoka. Yaani simuelewi.
Yaani mimi hunishindi hata kidogo. Mimi ndio simuelewi kabisa. Yaani hata akiongea maongezi yake ni simuelewi hata hili.
Kwa hiyo mama, mpaka sasa bado hujui anakuelekea mjomba kila anapoamka.
Sijui, kila nikidamka kuamka nakuta ameondoka.
Au huwa anaelekea shambani huenda asubuhi.
Inavyoonekana ameshalisusa kabisa shamba na wala halitaki.
Lakini mama, si kama tulivyokuambia, hati imeshapatikana.
Na hivi tunavyoongea hapa, Mzee Rogers yuko anashughulikia hili jambo. Shangazi, hebu tukae naye baba, tuongee naye, huenda anaweza akatuelewa, maana sisi hatuna nia mbaya na wala hatuko nje ya utashi wake.
Tena umwambie wane wako pamoja nao na wanapambana kuhakikisha jambo hili linafika mwisho.
Hivi Laula, hujui msimamo wa mjomba wako? Mimi huwa namchukulia kama alivyo tu.
He, kaka Michael huyu hapa jamani.
Mwanangu, mwanangu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Umepatwa na nini?
Kakaangu, nini kimekukuta? Mbona uko hivi? Kakaangu, umekuwaje?
Kwa sasa naomba tuyaache kwanza hayo. Nahitaji kuonana na baba, nyumbani hayupo. Naweza kumpata wapi?
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi shujaa.